Wahenga walisema maji hayasahau mkondo wake. Hii ni zairi ya paa katika jiji hili la miamba, ambapo kwa sasa zipo athari zilizosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Mwanzo TV imefunga safari hadi hapa mtaa wa Ziwa uliopo kata ya Butimba na kushuhudia baadhi ya nyumba kutoingilika wala kukalika.
Kutokana na hii hadha ya maji sasa hivi hatuna pa kuishi. Tunaombaomba tu, mwenye kasehemu anatuambia kaa hapa, mwenye kachumba anatuambia lala hapa.
Kwenye kulala sasa ndio hivyo ninakwambia, tulikuwa tunalala kitandani. Sasa maji sasa mpaka nashindwa hivi niamkeje, nikanyegeje, tukiingia ndani mpaka tujipangusa sasa kuamka sasa. Yaani mpaka kama muda huu nimo ndani, hata sijanyanyuka, nimo ndani, hata naogopa kukanyaga maji.
Ni mafuriko ambapo wenyeji katika mtaa huu wanasema hawajawahi kuyashuhudia.
Wakati naishi hapa mwaka 2020 mwezi wa 4 palikuwa hakuna maji. Unafagia na mfagio uwanja, yaani uwanja tu mtupu. Ila kwa kule nyuma kulikuwa na maji kwa kisima, sio kwenye ukuta. Lakini mwaka 2022 baada ya maji kuja tena hapa, ndio yakawa yamejaa tena uwanjani, lakini ndani hakuingia. Ya mwaka huu ndio ameingia ndani sasa.
Tulikuwa tunaishi vizuri tu, palikuwa ni pakavu, hakukuwa na maji hata kidogo. Ila baada ya hizi mvua maji yalianza polepole, mwisho ndo kama hivi yamejaa. Tumekosa makazi.
Zaidi ya nyumba 31 mpaka sasa zimeathirika na maji, zimejaa maji na kuna zingine ambazo zimebomoka. Vile vile kuna watu takriban 82 ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hizo, wapangaji, familia husika. Kwa hiyo kijumla wote wameondoka, na kuna baadhi ya wengine ambao hawajaondoka, wamo humo wanaishi kulingana na hali halisi ya maisha walionayo.
Hii ni baada ya kina cha maji ya Ziwa Victoria kuongezeka.
Ile rekodi ya juu zaidi iliyofikiwa mwaka 2020 ilikuwa ni ivunjwe ili tuyaone ile madhara, kwa sababu tuliona madhara wakati ile rekodi imefikiwa. Tuliona Bukoba kule mpaka barabara zilifikiwa na nini, wakati ile namba imesoma 1134.84 mwaka 2022 Mei. Kwa hiyo tulivyo na tahadhari tulitoka wakati huu, na wengi tuliona ile madhara, na nadhani kila mmoja alichukua tahadhari iliyostahili aliyeathirika. Sasa tumeona sasa ile ya rekodi ya maji inaweza kuwa mengi zaidi kuliko kipindi kile ambacho ilikuwa.
Katika mtaa huu wapo waliokubali yaishi na kuyahama makazi yao, lakini wengine wameendelea kushupaza shingo zao.
Sawa, tunahama tunaenda wapi? Tunaenda wapi sasa? Hatuna pa kwenda.
Sasa kuambiwa kuwa tuhame, tuhamie wapi sasa na hela hatuna? Tutaenda kununulia nini ili tuhame? Tunaenda kuishi wapi? Utaenda kuvamia tu eneo la mtu hauna hata hela ujenge?
Ukiachilia mbali hofu ya nyumba zao kuzingirwa na maji, lakini pia wana wasiwasi wa kukumbwa na maradhi ya mlipuko.
Mpaka vyoo vimejaa, watu hawaendi kujisaidia. Ina maana wanajisaidia tu sehemu yoyote, wanaweza wakachukua hata mfuko wakajisaidia. Sasa magonjwa yanaweza yakatokea, tuna wasiwasi na kipindupindu na minyoo na amiba.
Aibedi Musa ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Ziwa, anaiangukia serikali na kuiomba kuangalia namna ya kuwasaidia wakazi katika eneo hilo.
Naiomba serikali yangu tukufu iweze kuliona kwa macho hili swala, ikiwezekana wapewe viwanja vingine kwa utaratibu maalum, na yeyote atakayeshiriki katika kudhulumu viwanja hivi basi achukuliwe hatua kali za kisheria.